Ya kuandaa moyo wa kila mtu, to prepare your heart to receive what the Lord has released for you.
What God told you. To prepare the hearts of everyone. Kupokea kile Mungu amekiachilia kwa ajili yako.
As the man of God Apostle started to teach here and trying to prepare people to receive, because sometimes things are already released, they are already given, but people are not ready to receive.
Kama mtumishi wa Mungu Apostle alipoanza kufundisha, natamani nikuandae kupokea. Sababu kuna wakati vitu tayari vimeachiliwa, lakini watu wako tayari kupokea.
Things of God we do not receive with our physical hands.
Hatupokei vitu vya Mungu kwa mikono yetu, lakini kwa imani, kwa mioyo yetu.
We receive them by faith. We receive them by our hearts. So your heart must be prepared.
Lazima moyo wako uandaliwe.
The Bible shows us, we have read this scripture, that Jesus could not do many miracles because of their unbelief.
Tumesoma andiko hilo kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao.
The unbelief is in the heart.
Kutokuamini kuko ndani ya mioyo yao.
So I want to prepare everyone here to understand something.
Nataka nimwandae kila mmoja apokee kitu, lakini mbingu imetamka kitu kwa ajili ya usiku wa leo, na tuna uhakika nacho.
That the heaven has declared something for this night, and we are very sure of that. Angels of God are here.
Malaika wa Bwana wako hapa, Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa.
Jesus is here. Holy Spirit is here. You are supposed to be here.
Lazima uwe hapa.
Don't let your mind be at home.
Usiruhusu akili yako iwe nyumbani, uwe hapa,
Be here. Because everything that the Lord has released is for your life.
maana kila alichoachilia Bwana kwa ajili ya maisha yako.
You know, an angel appeared to Elijah and he gave him food and water.
Malaika alimtokea Eliya akampa chakula na maji.
And the Bible says, God told him through the angel that you have a long journey of 40 days.
Alafu Biblia inasema Bwana akamwambia kupitia malaika kwamba una safari ndefu ya siku 40, kula, hakikisha unakula na ushibe.
So eat. Make sure you eat and get fed up. That means there's the kind of meal that you eat and it can help you to walk in many days ahead of you.
Manake kuna aina ya chakula unakula kinakusaidia kutembea siku nyingi zijazo.
What you are going to receive tonight, it will help you to walk in January,
Utakachopokea usiku wa leo kitakusaidia utembee Januari,
Amen.
February, March, April, till December, and more years ahead of you.
Februari, March, Aprili hadi Disemba na miaka mingi zaidi.
Because it is not from man, it comes from God.
Haikitoki kwa wanadamu, kinatoka kwa Mungu.
His word is the word of life.
Maneno yake, neno lake ni neno la uzima, lina nguvu ya uhai, lina nguvu ya kukaa muda mrefu.
It has the power of living. It has the power of longevity. Hallelujah. You will live long in the mighty name of Jesus.
Unaishi muda mrefu katika jina la Yesu.
Are you listening, people of God?
Tuko pamoja.
Give me 30 minutes.
Nipe dakika 30, sio zaidi hapo.
Not more than that. I want to remind you that you are a wonder.
Nataka nikukumbushe wewe ni ajabu, na huo ndio ujumbe.
And that is the message that the Holy Spirit is telling me to inspire people so that they know how to position themselves to receive.
Roho Mtakatifu anataka inua watu ili wajue namna ya kujiweka tayari kupokea, kwa sababu kwenye huduma hii tuna neema hii ya kuachilia Kristo kwa watu, kuwahudumia watu Kristo.
Because in this ministry, we have this grace of ministering Christ to people. We are ministering Christ to people, not just for you to receive, but to become something, become someone that the Lord has intended you to be.
Sio tu upokee, lakini ufanyike kwa kitu, uwe mtu ambaye Bwana amekusudia wewe uwe.
The Bible says in John chapter 1, verse 12, those who received him, he gave them power to become.
Biblia inasema Yohana 1 mstari wa 12, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika.
So that is how the Lord is doing.
Ndivyo Bwana anavyofanya, anakufanya uwe kitu, akuruhusu tu upone, anataka kukufanya mtu anayekugonjwa.
He make you something. He don't just allow you to be healed. He wants to make you someone who can heal sick people. He don't want just to make you being filled by the Spirit.
Hataki ujae tu roho, anataka kuwa uwe mtu anayeweza kuwekea watu mikono na wakajaa Roho
He wants you to be someone who can lay hands on people and they can be filled of the Spirit.
Amen.
Mtakatifu.
He don't just you to be someone that you have been set free from demonic bondages.
Hataki uwe mtu umefunguliwa mbali na mapepo.
He wants you to receive power to cast out devils, to heal the sick, to raise the dead, to cleanse the leper, to do everything that the Lord has assigned you to do.
Anataka upokee nguvu ya kutoa mapepo, ya kuponya wagonjwa, ya kuinua wafu, ya kutakasa wenye ukoma na kufanya yote ambayo Bwana amekutuma kufanya.
If you believe, say in the name of Jesus,
Kama unaamini, sema katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
I will not miss it.
I
sitakosa,
I receive it
receive
ninapokea katika ukimilifu kwa jina la
in fullness in the mighty name of Jesus.
in the mighty name of Jesus.
Yesu.
I was studying something and I knew that what makes us a wonder, it is the Spirit of God.
Nilikuwa nikijifunza kitu, nikajua kinachotufanya kwa ajabu ni roho ya Bwana.
Because for us to be a wonder, we must manifest the supernatural.
Maana ili tuwe ajabu lazima tudhihirishe uungu, na Roho Mtakatifu ndiye anayedhihirisha uungu, ile asili ya kiungu ya Mungu, asili ya kiungu ya Mungu.
And the Holy Spirit is the one who manifests the supernatural, the divine nature of God. The divine nature of God. So everyone is wondering, how can we find a godly nature in a human nature?
Kila mtu anashangaa, tunakutaja asili ya Mungu kwa mwanadamu, tunakutaja asili ya Mungu katika damu na nyama.
How do we find a godly nature in flesh and blood? That is the mystery of God, which has been revealed to us through Christ Jesus, who became a flesh.
Hiyo ndo siri ya Mungu ambayo imefunuliwa kwetu kupitia Kristo Yesu aliyekuwa mwili.
And the Bible says, we saw a glory.
Na Biblia inasema tukaona utukufu.
You cannot see glory without seeing a wonder.
Huwezi ona utukufu bila kuona ajabu.
Wonderful things of God.
Mambo ya ajabu ya Mungu ndivyo yaleta utukufu.
These are what makes glory. You know, this night is the night of grace and glory.
Usiku wa leo ni usiku wa utukufu na neema.
The glory that you have to see is what is tangible.
Utukufu unaopaswa kuona ni utukufu unaoshikika, kitu unachoshika kwa mikono yako.
Something you can touch by your hands. Something you can see by your If you believe, say amen.
Unaweza ukaona Kwa macho yako. Kama unaamini sema
Amen.
Say amen.
amen.
And this is the greatest gift that the Lord gave us.
Sema amen. Na hii ndio zawadi kubwa ambayo Bwana ametupa.
He promised his disciples, who were just mere men.
Ameahidi wanafunzi wake. Walikuwa watu wa kawaida.
They were just normal people.
Walikuwa watu wa kawaida tu.
Some of them, they failed even to cast out a demon.
Baadhi yao walishindwa hata kutoa pepo.
Some of them, like Peter, there's the point that they denied him.
Kama Petro kwa mfano. Kuna wakati walimkana.
And Peter said, I don't know that man.
Petro akasema simjui mtu huyu.
But when they were given the Spirit of God, when they received the Holy Spirit, the same person, Apostle Peter, came out and preached Christ in boldness, with power, till 3,000 souls received Jesus.
Ila walipopokea Roho Mtakatifu, walipompokea Roho Mtakatifu, mtu yule yule Mtume Petro akatoka akahubiri Kristo kwa ujasiri, kwa nguvu, mpaka watu 3,000 wakampokea Yesu.
This is what is going to happen in our lives, in this ministry, and everywhere.
Hichi ndicho kinachotokea kwenye maisha yetu, kwenye huduma hii na kila mahali.
We have to get to know that someone, you came to this camp, someone you came to this night, you came as a normal person.
Lazima tufahamu. Kuna mtu umekuja kwenye kambi, umekuja kwenye mkesha huu, umekuja kama mtu wa kawaida, kama mgonjwa, kama mtu aliyekata tamaa, kama mtu aliyeumia.
You come as a sick person. You come as a frustrated person. You come as a depressed person. But you have to believe this.
Lazima uamini hili.
When you receive the Spirit, when you are filled of the Spirit, what will come out will make people to wonder, what kind of this person?
Ukimpokea Roho, ukijazwa Roho, kitakachotoka nje kitafanya watu washangae, huyu mtu ni mtu wa namna gani?
What kind of this man?
Huyu mtu ni mtu wa namna gani?
And I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
This is what I want to tell you.
Ndicho nataka kukwambia.
That there is something that the world is expecting.
Kuna kitu dunia inatarajia, watu wanatarajia, familia inatarajia, marafiki wanatarajia, hata maadui zako wanatarajia, hata shetani ana matarajio yake.
People are expecting. Your family members expecting. Your friends expecting. Even your enemies are expecting. Even the devil has his own expectations. And always the expectation of the devil is failure.
Na matarajio ya shetani ni kufeli.
Do you know in the demonic realm, they have planned even death of some people.
Unajua kwenye ulimwengu wa mapepo wamepanga hata kifo cha watu, wamepanga uharibifu, wamepanga aibu.
They have planned destruction. They have planned shame. But those are the expectations.
Lakini hayo ni matarajio.
But there is the expectation of God.
Ila kuna matarajio ya Mungu.
This is what will make them to wonder.
Hichi ndicho kitawafanya washangae.
This is what will make them to wonder.
Hichi ndicho kitawafanya washangae.
They expect you to die, but the Lord will keep you for his glory and for as a sign and a wonder.
Wanatarajia ufe, lakini Bwana atakutunza kwa ajili ya utukufu wake, kama ishara na ajabu.
This is what the Bible says.
Hichi ndicho Biblia inasema.
When the king, he ordered those men to be thrown into the furnace of fire.
Mfalme alipoamuru wale watu watupwe kwenye tanuru la moto, hao watu watatu waliamuru watupwe kwenye moto, wakafanya hivyo.
Those three people, he ordered them to be thrown into the furnace of fire. And they did so. And the Bible says, the king arose from the throne and looked at that furnace.
Na Biblia inasema mfalme akainuka kwenye kiti cha enzi, akatazama kwenye lile tanuru, akasema, akawaita watumwa wake, akaita wanajeshi, akasema, je, hatukutupa watu watatu?
And he said, he called his servants, he called his soldiers, and he said, didn't we throw three people? They said, yes, king.
Wakasema ndio mfalme.
And he said, I'm seeing four people.
Lakini naona watu wanne, alafu mmoja wao ni kama mwana wa Mungu.
And one of them is like a son of God. It's actually said God, but it's kind of spiritual nature.
Miungu, lakini ni kama ana asili ya kiroho.
So there is the nature which cannot be destroyed by fire.
Kuna asili haiwezi kuunguzwa na moto.
There is the nature which cannot be destroyed by the fire of the furnace.
Kuna asili haiunguzwi na tanuru la moto.
Amen.
That is the nature which is manifesting in your life
Hiyo ndio asili inayodhihirika kwenye maisha yako
Amen.
by the Holy Spirit in the name of Jesus.
na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
And when they came out, all people wondered.
Walipotoka watu wote wakashangaa, wakawa ajabu kwa watu wale, kwa sababu moto haukuwateketeza.
So they became a wonder to those people because the fire could not destroy them. I want to prophesy to someone in the name of Jesus.
Nataka nitabiri kwa mtu mmoja katika jina la Yesu.
Those who think that pregnancy will undergo miscarriage, they will wonder you will carry your baby in the name of Jesus.
Wale wanapofikiri kwamba hiyo mimba itatoka, watashangaa, utabeba mtoto wako kwa jina la Yesu.
I speak again.
Ninatamka tena, wale wanaofikiri huo ugonjwa utakuua, watashangaa, unapona na unawapona wagonjwa kwa jina la Yesu.
Those who think that disease will kill you, they will wonder you are healed and heal those who are sick in the name of Jesus. The expectation of the devil is cancelled in the name of Jesus.
Matarajio ya shetani
Amen.
yamezuiliwa kwa jina la Yesu.
I repeat again, the expectations of the enemy are cancelled in the name of Jesus.
Narudia tena, matarajio ya shetani yameharibiwa kwa jina la Yesu.
And the expectation of God are approved in your life in the mighty name of Jesus.
Matarajio ya Mungu yamethibitishwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible shows us that Apostle Paul, when he went to that coast, to that island of Melita, the Bible says he held those firewood, and then there was a snake in that firewood, and that snake rolled on the hands of Paul.
Biblia inatuonyesha Mtume Paulo alipoenda kwenye kile kisiwa cha Melita, Biblia inasema akashika zile kuni, alafu kulikuwa na nyoka katikati ya kuni, na yule nyoka akajiviringisha kwenye mikono ya Paulo, na wale watu kwenye ile eneo wakasema huyu mtu ataanguka na kufa.
And those people in that place, they said he will fall and die. They expected him to swell and fall and die.
Walitarajia avimbe, aanguke, afu afe.
But the Bible Says, Apostle Paul removed that snake and throw it into the fire.
Biblia inasema Mtume Paulo akamchomoa yule nyoka, akamtupa kwenye moto.
And they wondered, what a kind of man is this?
Wakashangaa, huyu ni mtu wa namna gani?
They waited for him to die, but rather the snake died.
Walisubiri afe, lakini nyoka ndiye aliyekufa.
Those who are waiting bad news, they will see good news.
Wanaosubiri taarifa mbaya wataona taarifa njema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, you will live as a wonder.
Utaishi kama ajabu.
You know, living as a wonder, you don't plan to make wonders.
Unajua kuishi kama ajabu, hautafuti kufanya maajabu, ni maisha yako.
It's your lifestyle. You just enter in a bus, a demon will scream.
Utaingia tu kwenye basi, mapepo atalipuka.
Not your plan.
Au kupanga, ni asili yako tu.
It's just your nature. You will walk somewhere and people receive the attention of the divine thing.
Utaingia mahali watu watapokea mambo ya kimungu, sio mpango wako, ni ndivyo ulivyo.
Not your plan, but it's the way you are. Say, I am a wonder.
Sema mimi ni ajabu, mimi ni ajabu, mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni ajabu kwa jina la Yesu.
I am a wonder. I am not a normal person. I am a wonder. In the name of Jesus. Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. The same Peter who tried to walk on the water.
Petro yule yule aliyejaribu kutembea juu ya maji, lakini alianza kuzama alipoona upepo na mawimbi ya bahari, akaogopa, akaanza kuzama.
And actually he walked on the water. He started to sink when he saw the wind and the waves of the water. And he had fear and he started to sink. The same Peter in the book of Acts chapter 5,
Petro yule yule kwa kitabu cha Matendo sura ya 5,
Amen.
the Bible says they laid their sick people on the mattresses so that even the shadow of Peter, the man who had no faith, now his shadow is healing people.
Biblia inasema wakapanga wagonjwa kwenye magodoro ili kivuli tu cha Petro. Mtu alikuwa hana imani, sasa hivi kivuli chake kinaponya watu, sio mikono yake, kivuli chake.
Not his hands, his shadow. That is the wonder.
Hiyo ndio ajabu.
Everything in your life, let it make wonder.
Kila kitu kwenye maisha
I speak this if you believe, receive.
ninatamka, kama unaamini pokea.
Everything in your life,
Amen.
Kila kitu kwenye maisha yako kilete maajabu kwa jina la Yesu.
let it make wonder. In the name of Jesus. Everything in your life.
Kila kitu kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Around you. The Bible says that Apostle Paul took the handkerchiefs and his clothes and he put on the sick people and they got healed.
Kinachokuzunguka, Biblia inasema Mtume Paulo alichukua handkerchief na nguo akawapa wagonjwa wakapona.
He didn't pray for them. You know, some people are confusing.
Hawakuwaombea.
He didn't pray for handkerchiefs.
Baadhi ya watu wanachanganya.
No, he just used it and he gave people and they got healed.
Hakuombea handkerchief, alitumia tu, alafu akawapa watu wakapona.
So everything around him was doing wonders.
Kila kitu kinachokuzunguka kinafanya maajabu, na vivyo hivyo upakwe mafuta, upakwe mafuta.
And the same to you. May you be anointed. May you be anointed. Your clothes are anointed.
Mikono yako ina upako, maisha yako yana upako kwa jina la Yesu.
Your life is anointed. In the name of Jesus. I remember when I was in school, someone came and he wanted me to give her my Bible.
Nakumbuka nikiwa shule, kuna mtu alitaka nimpe Biblia yangu, alitaka Biblia yangu.
She wanted my Bible. He said, please, my brother, may I have your Bible?
Baba, kaka yangu, naomba Biblia yako, nataka nisome.
I want to read it. I said, but my Bible is not familiar to everyone. Not everyone is allowed to touch it.
Nikasema sio kila mtu anaruhusiwa kugusa Biblia.
She said, that's why I want to read your Bible.
Akasema ndio maana nataka nisome Biblia yako.
I told her, take it.
Nikamwambia chukua.
She went and took my Bible.
Akaenda akachukua Biblia.
When she walked out, 3 steps or 5 steps ahead, I heard a scream.
Alipotoka nje, hatua 4 5 mbele, nikasikia kelele, pepo zikalipuka ndani yake.
A demon screamed out of her. She screamed and said, this thing is burning me.
Akapiga kelele, akasema hii inaniunguza.
Everything of your life, let it be a wonder.
Kila kitu kwenye maisha yako kiwe ajabu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Don't wait for a man of God to say, now it's time for prayer.
Usisubiri mtumishi aseme sasa ni saa ya maombi.
Even when we are preaching, when we are prophesying, when we are worshiping, when we are singing, you are receiving something.
Hata tunapohubiri, tunapotabiri, tunapoabudu, tunapoimba, unapokea kitu.
I am a koletai.
Kalabayadaba andakaladaba, kwa jina la Yesu.
Peliko perando zotaya. In the name of Jesus, there are things you used to be wondered of them.
Kuna vitu ulikuwa unavishangaa, ulikuwa unavishangaa vinatokeaje?
You used to be amazed. How are they happening? Now they will start to happen to you.
Sasa vitaanza kutokea kwako.
You know, I used, when I was not born again, I was wondering, how can a man of God raise his hands and people are falling?
Kabla sijaokoka nilikuwa ninashangaa mtumishi anawekaje mikono watu wanaanguka, inawezekanaje?
How? Now, the answer will not be how.
Sasa jibu itakuwa vipi?
You will see it happening for yourself.
Utaona inatokea kwako.
Somebody says, how a man of God can look at a person and you know the things of that person which he have not told you.
Kuna mtu anasema inawezaje mtumishi anamwangalia mtu alafu unajua vitu vya huyo mtu ambaye hajakwambia?
How do you know? Now, the answer is, you will start to know things of people.
Unajuaje? Jibu ni kwamba utaanza kujua vitu vya watu, utaanza kujua majina yao kabla hawajakwambia, utajua hali zao kabla hawajakwambia, na kweli utajua wewe ni ajabu, wewe sio mtu wa kawaida.
You start to know their names before they tell you. You start to know their situations before they tell you. And you surely know you are a wonder. You are not a normal person. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You know, when Jesus came back to life, when he arose on the third day, he appeared in the room where the disciples were in that room.
Yesu alipofufuka, alipofufuka siku ya tatu, alitokea kwenye chumba, wanafunzi walikuwepo.
And the Bible says they wondered, how did he come inside?
Biblia inasema walishangaa, ameingiaje ndani?
Because all doors are locked.
Milango yote imefungwa.
So that means Jesus appeared.
Manake Yesu alitokea, wakashangaa, hey, inawezekanaje?
So they wondered, hey, how? Even if it's Jesus, how can you enter?
Hata kama ni Yesu unaingiaje tu?
But the Bible shows us there's a man who was also a disciple called Philip.
Biblia inatuonyesha kuna mtu alikuwa mwanafunzi pia, anaitwa Filipo, alitoweka, Akatokea.
He disappeared. He Appeared. He disappeared.
Akatoweka.
Because he's a wonder.
Kwa sababu ni ajabu.
And he never wondered about that.
Akushangaa.
What you are wondering, let it be you.
Unachokishangaa kiwe wewe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Some they say, how can you preach on the bus?
Mtu anasema unahubirije kwenye daladala?
How can you preach on street?
Kwenye mitaa.
I was once like you.
Nilikuwa kama wewe.
I saw a person preaching at the market.
Niliona mtu anahubiri kwenye soko.
I said, this man is crazy.
Nikasema huyu mtu ni kichaa.
But now I'm doing that.
Lakini sasa nafanya hivyo.
Now the answer is, you will start to do it.
Sasa jibu ni kwamba wewe utaanza kufanya hivyo.
You will walk in a place and you will hear the voice telling you, you must preach here.
Utaingia mahali Utasikia sauti inakwambia lazima uhubiri hapa.
You will enter in the bus and you will hear a voice telling you preach to them.
Utaingia kwenye gari. Utasikia sauti inakwambia wahubirie.
And you will not be able to resist.
Na utakataa.
If you believe, receive.
Kama unaamini pokea.
If you believe, receive.
Kama unaamini pokea.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
This is a wonderful thing.
Hichi ni kitu cha ajabu.
The disciples, they wondered, how could Jesus enter in the house while all doors are locked?
Wanafunzi walishangaa, Yesu anawezaje kuingia ndani ya nyumba wakati milango yote imefungwa?
And those people who wondered, the Bible shows us that Philip, he appeared, and he disappeared.
Na wale walioshangaa, Biblia inatuonyesha Filipo alitoweka, Alitoweka, Alitoweka.
He disappeared. That's the wonder.
Hiyo ni ajabu.
That means the same things that are in Christ are in you.
Ina maana vitu vile vile vya Kristo viko ndani yako.
We have everything in Christ Jesus.
Tuna kila kitu ndani ya Kristo Yesu.
We move as a wonder.
Tunatembea kama ajabu.
We walk as a wonder.
Tunatembea kama ajabu.
We speak as a wonder.
Tunaongea kama ajabu.
Some they say that these people are doing good.
Kuna baadhi wanasema hawa watu wanafanya vizuri.
Apostle Aston and Prophet Allen.
Apostle Aston na Prophet Allen.
But some people they say we don't know them.
Wengine wanasema hatuwajui.
Some they don't pay attention.
Wengine hawawekee umakini.
2026.
2026.
Shema kabarabados.
Radabagadaba.
Teliga baradaba.
Alekobayada.
I say again, 2026.
Nasema 2026.
2026 Will not be the one who looking for them.
2026. Sio sisi tutawatafuta.
They will look for us.
Watatutafuta.
I'm telling you. This is to the globe.
Hii ni kwa
The whole world.
dunia nzima.
The whole world.
Dunia nzima.
The whole world.
Dunia nzima.
We are a wonder.
Sisi ni ajabu.
We are a generation of fire.
Sisi ni kizazi cha moto.
We are a generation of power.
Kizazi cha nguvu.
We are a Christ-like generation. We are carrying the grace of God.
Tunabeba neema ya Mungu.
We are full of the word and full of spirit.
Tumejaa neno na tumejaa roho.
We have the power.
Tuna nguvu.
We have the grace.
Tuna neema.
We have the wisdom.
Tuna hekima.
We have the revelation.
Tuna ufunuo.
Listen very careful.
Sikiliza kwa makini.
The next overnight,
Mkesha unaokuja, mkesha unaokuja hautakuwa kwenye ukumbi.
the next overnight, it will not be in the hall. No hall can hold us.
Hapana. Hakuna ukumbi utatuweka.
I'm telling you in the name of Jesus.
Nakwambia kabisa,
Things are going so glorious, so mightily, so powerful, and yet we remain humble, submissive to the will of God, and focused to the mission of Christ.
vitu vitakuwa vya utukufu, vya nguvu, vya nguvu, na tunabaki kuwa wanyenyekevu, tukinyenyekea kwenye mapenzi ya Mungu na kuangalia wito wa Kristo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. If you'll be part of this mission, say amen.
Kama wewe ni sehemu ya kazi hii, sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say, I am a wonder.
Mimi ni ajabu.
What Jesus is doing, what Jesus did, I am walking those things.
Kile Yesu alichofanya, ninatembea katika hivyo vitu na vitu vikuu zaidi ninafanya kwa jina la Yesu.
And greater than those works, I do in the name of Jesus. Sema ninatembea kwenye kazi kubwa alizofanya Yesu na kubwa kuliko alizozifanya ninatembea.
Natembea kwenye kazi kubwa alizofanya Yesu na kubwa kuliko alizozifanya. Ninatembea.
Maana mimi na watoto wangu ni ishara na ajabu katika jina la Hallelujah.
Maana mimi na watoto wangu ni ishara na ajabu katika jina la Yesu. Amen.
We are made to be wonders.
Sisi ni ajabu.
We are made to be wonders.
Tumeumbwa tuwe ajabu.
We are created.
Tumeumbwa, tumetengenezwa, tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha.
We are formed. We are made fearful and wonderful. We are carrying the grace of God.
Tunabeba neema ya Mungu.
We are carrying the wonders of the Spirit.
Tunabeba maajabu ya Roho.
And you know what makes you a wonder?
Na unajua nini kinakufanya kuwa ajabu?
Submit to the will of the Holy Spirit.
Kunyenyekea kwenye mapenzi ya Roho Mtakatifu.
Be under the guidance of the Holy Spirit. Be a man of the Holy Spirit.
Kutembea, kuwa mtu wa Roho Mtakatifu, kuwa mtu wa neno.
Be a man of the Word. You will see things.
Utaona vitu.
I'm telling you, 2026, I'll be the first person.
Nakwambia kweli. 2026 Nitakuwa mtu wa kwanza.
On first Sunday on this year, January, I'll be the first person to give a testimony.
Jumapili ya kwanza kwenye mwaka huu, Januari, nitakuwa mtu wa kwanza kutoa ushuhuda.
I don't know who will be the next one.
Sijui kama wewe ni mtu wa kwanza.
I'll be the first person to give a testimony of great things.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kutoa ushuhuda wa mambo makubwa.
I'm telling you.
Nakwambia
And I really believe.
Na ninaamini.
Write my name.
Andika jina langu.
On Sunday, I have a very big testimony because I am a wonder.
Jumapili. Nina ushuhuda mkuu. Sababu mimi ni ajabu.
My life is a blessing.
Maisha yangu ni baraka.
My life is a glory.
Maisha yangu ni utukufu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
If you believe you are a wonder, say amen.
Kama unaamini wewe ni ajabu, sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Sit on your chair.
Kaa kwenye kiti chako.
The Bible shows us with Luke chapter 24, verse 30 up to 31.
Biblia. Tuanze Luka 24 mstari wa 30 hadi 31.
And there
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, akatwaa mkate, akaubariki, akawapa. Wapa.
Verse 31.
31. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
And their eyes were opened, and they knew him, and he vanished out of their sight. Next verse.
Mstari unaofuata. Wakaambiana,
And they said one to another,
je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu
did not our heart burn within us?
hapo alipokuwa akisema nasi njiani?
Put on chapter 20.
Mlango wa 20 Yohana 20.
And we'll jump to 26.
Na tutaruka kwenda 26.
Verse 20. Mandeli. This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
So when it was evening on the same day, the first day of the week, though the disciples were in the meeting behind barred doors for fear of the Jews, Jesus came and stood among them and said, peace to you.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa hapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
You know, some people who they don't know the dimensions of the spirit.
Unajua watu ambao hawajui viwango vya roho,
Anything that appears when doors are closed,
chochote kinachotokea milango ikiwa imefungwa, sema umeingiaje?
they say, how did you enter here? Are you a witch?
Wewe ni mchawi.
Who told you that this ability is for witches?
Nani kakwambia huu uwezo ni wa wachawi tu?
This is for those who are wonder.
Ni wa wale ambao ni ajabu, wale ambao ni wa roho.
Those who are of the spirit. Yes, it is possible.
Ndio, inawezekana.
Yeah, it is possible. You can go against the nature.
Unaweza ukaenda kinyume na asili.
Verse 26.
Mstari 26.
8 days later, his disciples were again inside the house, and Thomas was with them.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi walikuwapo ndani ya tena, na Tomaso pamoja nao.
Jesus came, though the doors had been barred, and stood among them and said, peace to you.
Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
So they were amazed. How could Jesus enter the house while doors are barred, doors are shut?
Walishangaa, Yesu amewezaje kuingia kwenye milango? Milango imefungwa, anawezaje kuingia ndani?
How could he come inside? And remember, these are his disciples.
Kumbuka hao ni wanafunzi wake.
And Philip was one of them.
Filipo alikuwa mmoja wao.
Now let us go to Acts chapter 8, verse 40.
Twende kwenye Matendo.
Take a read now from verse 39.
Matendo 8:39.
We see a story there of an Ethiopian eunuch who met Philip in the Azotus.
Tunaona kutoka towashi kutoka Ethiopia alikutana na Filipo pale Azoto.
But Philip found himself. Now, let us read from verse 39.
Tusome 39. Balasko paradifka mantoskia.
When they came up out of the water, the Spirit of the Lord suddenly took Philip and carried him away in a different place.
Walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo akamuinua kwenye eneo lingine.
And the eunuch no longer saw him, but he went on his way rejoicing.
Yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi.
That is Philip. He just disappeared.
Huyu Filipo alitoweka.
There's a message which Papa Apostle Grace taught called Carried by the Spirit.
Kuna ujumbe Papa Apostle Grace anasema kubebwa kwa Roho.
There is the way the Spirit of God can carry you.
Kuna namna Roho Mtakatifu akakunyakua.
Now, this is not supposed to be always disappearing and appearing.
So wakati wote unatoweka na kutokea,
But sometimes you may feel like walk.
lakini kuna wakati unajisikia tembea, nenda mahali.
Go somewhere. And the place you go, you find someone that even the Lord intended you to preach to that person.
Na mahali unapoenda unakuta mtu ambaye Mungu alikusudia umhubirie.
You go and you find someone is needing help.
Unakutana na mtu anahitaji msaada,
And you know the way you can help that person.
na wewe unajua namna ya kumsaidia.
That is how we are carried by the Spirit.
Ndivyo tunavyobebwa na Roho.
Every person who is a person of wonder, number one is a man of spirit.
Kila mtu ambaye ni ajabu ni mtu wa Roho,
He is filled of the Holy Spirit.
amejaa Roho.
Number two is the man of the word. He do what the word says.
Namba 2 ni mtu wa neno, anafanya kile neno linasema.
You want people to see you as a crazy person. You want people to see you as a crazy person?
Unataka mtu aone neema, tii neno la Mungu.
Be obedient to the word of God. Believe.
Amini.
Believe.
Amini.
People of God.
Watu wa Mungu, amini kile neno linasema.
Believe what the word of God says. Believe what the word of God says.
Amini kile neno linasema.
Don't doubt.
Usitilie shaka.
We are not trying to make you feel joy in the flesh.
Hatujaribu kukufurahisha katika mwili, tunataka tu ufurahi katika roho.
No, we want you to rejoice in the spirit. That now you know yourself. You know who you are.
Unajifahamu, unajua ni nani, unajua unachobeba, unajua kilichoko ndani yako.
You know what you carry. You know what is in you. So you are bold enough to shout, to pray, to praise, because you know who you are.
Kwa hiyo una ujasiri wa kupiga kelele, kuomba, kusifu, kwa sababu wewe ni nani.
Have faith in the word of God.
Kuwa na imani katika neno.
And number three, a man who is a wonder.
is a man of faith.
Ni mtu wa imani.
You want people to see you as a wonder.
Unataka watu wakuone kama ajabu, kuwa mtu wa imani.
Be a man of faith. Be a man of faith.
Kuwa mtu wa imani.
There's a man of God who's now is late.
Kuna mtumishi wa Mungu sasa amefariki.
His name is Archbishop Benson Idahosa.
Alikuwa anaitwa Archbishop.
There's a testimony of her dead mother.
Kuna ushuhuda wa mama yake alikufa.
He was outside his country, and they informed him that his mother is dead.
Yeye alikuwa nje ya nchi. Wakampa taarifa mama yako amefariki.
They told him that your mother is dead.
Wakamwambia mama yako amefariki.
And he said, do not bury her, because the Lord didn't tell me that my mother would die.
Akasema msimzike, kwa sababu Bwana hajaniambia kwamba mama atakufa.
And I think she stayed for how many days?
Akakaa siku ngapi?
More than, I don't know, was it 20 or 40, 14 days?
Siku 14,
Or 40, but for more than 3-5 days, a corpse of a dead woman, till he came back from that country to Benin country, and he raised his mother.
zaidi ya siku 5, maiti ya mwanamke alipotoka kwenye hiyo nchi kwenda Benin, akamfufua mama yake.
That's a man of faith.
Huyo ni mtu wa imani.
That is a man of faith.
Huyo ni mtu wa imani.
Someone fell from the upstairs building in the university,
Kuna mtu alidondoka fani kwenye chuo kikuu,
and he broke his head. They said even the brain was out.
akapasua kichwa chake, hata ubongo ukamwagika.
And the man of God told them, do not, relax, relax.
Mtumishi wa Mungu akasema tulieni.
He said, relax.
Akasema tulieni.
He came and returned the brain in the skull.
Akaja akarudisha ubongo kwenye kifuvu, akasema pona.
And he said, be healed. And that young man came back to life.
Yule kijana akafufuka.
That's a man of faith.
Huyo ni mtu wa imani.
Now, you see some people, they say, what? Oh, maybe is the man of God, sorry.
Anasema mtu wa Mungu samahani, huyo ni movie?
Is that a movie? It's not a movie. It's a real life which you can also live.
Sio movie, ni maisha ya kweli. Unaweza kuishi.
You can also live.
Unaweza kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, you can also live that life.
Ndio unaweza kuishi hayo maisha.
That's be a man of faith. If you want to be a wonder, believe everything.
Kuwa imani. Kama unataka kuwa ajabu, amini kila kitu.
I told you that Jesus didn't call his disciples and say, now I want to lay hands on you, kneel down.
Na kwa Yesu kuwaita wanafunzi wake akasema sasa piga makofi, piga magoti.
There is no, he was just talking to them.
Alikuwa anaongea nao.
I have given you power. As we are preaching here, as we are teaching here, that's the way you are receiving.
Nimehubiri. Tunapofundisha ndipo unapopokea.
You are receiving your healing and your life is changed.
Unapokea uponyaji wako na maisha yako yanageuzwa.
You know why we are sure, we are very sure that 2026 we are going to spread the fire of God everywhere.
Unajua kwa nini tuna uhakika kabisa 2026 tunasambaza moto wa Mungu?
Why are we sure?
Kwa nini tuna uhakika huo?
Because everyone who is here, you are a burning fire.
Sababu kila aliyeko hapa, wewe ni moto unaowaka.
You are a burning fire.
Wewe ni moto unaowaka.
Amen.
So when you return where you're coming from, it is the fire that is walking there.
Ukirudi unakotoka, ni moto unatembea huko.
It is the fire that is burning there.
Ni moto unaowaka huko.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I remember I read a testimony of an old woman who was 8 years old.
Nilisoma ushuhuda wa mbibi mwenye miaka 80.
She got born again at 8 years old age.
Aliokoka miaka 80.
And then she had a message like this.
Alafu akasikia ujumbe kama huu.
We preach about power, faith, gift of the Spirit.
Tunahubiri kuhusu nguvu, imani, karama za Roho.
Then she got to know that she has a gift of healing.
Akajua ana karama ya uponyaji.
She's 8 years old.
Ana miaka 80.
So she started to heal people.
Akaanza kuponya watu.
She healed almost all people in her village.
Akaponya watu wote kwenye kijiji chake.
Miracle, healing miracles.
Miujiza ya uponyaji.
People who cannot walk.
Watu wasioweza kutembea, akaweka mikono juu yako, wanatembea.
She laid his hand on them. They walked. Those who are barren, they received babies.
Matasa wakapokea watoto.
And the record of that woman says that she did a lot of healing miracles, more than those who got born again in their youth.
Na huyo mwanamke inasema alifanya miujiza mingi ya uponyaji zaidi ya wale waliookoka kwenye ujana wao.
It's not about when did you receive Jesus.
Yaani sio ni lini ulimpokea Yesu,
It's about when did you know yourself.
ni lini ulipojitambua mwenyewe ukapata ufahamu wewe ni nani ndani ya Kristo.
You got awareness. Who are you in Christ? You know, some people, you are here.
Unajua kuna watu wako hapa, unajua unajihesabia haki na kiburi kinakuharibu.
You may find yourself self-righteousness and pride is distressing you. Yes. Self-righteousness and pride.
Kujihesabia haki na kiburi,
Yeah, I've been born again for so long.
nimeokoka muda mrefu, lakini hauna ushuhuda wowote unaweza kutuambia.
But you have no any testimony you can tell us. No any miracle. And yet the Bible says, this sign shall follow those who believe.
Hakuna muujiza. Biblia inasema ishara hizi zitawafuata waniaminio.
So who is that kind of Jesus you believed?
Ni Yesu gani uliyemwamini?
What kind of that faith?
Imani gani hiyo?
You don't have a testimony.
Huna ushuhuda.
Even to bring back a fly to life, a dead fly, a dead fly.
Hata kumfufua nzi aliyekufa, nzi aliyekufa, huna huo ushuhuda.
You don't have that testimony. The only testimony you have, I'm passing through challenges.
Shuhuda pekee ulionao, ninapitia changamoto.
You know when I was born again.
Unajua nilipookoka, kuanzia usiku wa leo
Now from tonight, your story has changed.
Jesus' name.
historia yako imebadilika.
I'm telling you, your story has changed.
Historia yako imebadilika.
Amen.
Do you believe that?
Unaamini?
Amen.
Do you believe in your heart?
Unaamini moyoni mwako?
Amen.
Those who they know you are a normal person, you are a sinner like them, they will know something has entered you.
Wale wanaojua ni mtu wa kawaida, wewe ni mwenye dhambi kama wao, watatambua kuna kitu kimeingia ndani yako.
Something has entered you.
Kuna kitu kimeingia ndani yako.
You will change completely.
Utabadilika jumla.
You know, so King Saul, he reached a point where he never listened to anyone,
Mfalme Sauli alifika mahali alikuwa amsikilizi mtu yeyote, hata nabii.
even a prophet. The Bible shows us the thing that made him to be like that is an evil spirit.
Unajua kilichomfanya awe hivyo ni roho ya giza.
An evil spirit.
Roho ya giza.
So once an evil spirit entered King Saul, he changed completely.
Roho ya giza ilipomuingia Sauli akageuka kabisa.
The same prophet who anointed Saul, Saul rejected even to listen him because an evil spirit entered him.
Nabii yule yule aliyempaka mafuta Sauli, Sauli akakataa kumsikiliza kwa sababu roho ya giza ilimuingia.
Now, when the Spirit of God enters you, you will never listen to anybody against the word of God.
Sasa roho ya Mungu ikikuingia,
Amen.
hautasikia mtu anayekupinga neno la Mungu.
Anyone who says against the word of God, you will never obey what they say.
Yeyote anayepinga neno la Mungu hautamtii anachosema.
You'll only obey what God says.
Utatii tu anachosema Mungu.
You'll obey what aligns to the word of God.
Utatii kile kinachoendana na neno la Mungu.
You not choose to do miracles.
Hauchagui kutenda miujiza.
You will try to stop doing,
Utajaribu kuacha kufanya, kwa sababu itatokea hata bila wewe kuamua.
because they will happen even out of your consciousness. You know, this is your prophecy.
Unajua huu ndio unabii wako.
They will happen out of your consciousness.
Itatokea hata nje ya ufahamu wako.
I remember when I was in Form 5, Form 6 in school, I remember I had an encounter.
Nilipokuwa form 5, form 6, nilikuwa na encounter, nilikuwa na experience na Roho Mtakatifu, na nafsi ya Roho Mtakatifu.
An encounter with the Holy Spirit, the person of the Holy Spirit. And I can remember very well.
Nakumbuka kabisa
It was on the first date of October.
ilikuwa tarehe 1 Oktoba.
Yes, exactly.
Ndio.
I can remember very well.
Nakumbuka vizuri.
We were preparing ourselves for the Form 4 graduation.
Tulikuwa tunajiandaa na graduation ya form 4.
And I remember it was closely to midnight.
Alafu nakumbuka karibu na usiku wa manane.
Yes, close to midnight.
Karibu na usiku wa manane.
I think it was like 12, it was 11 p.m.
Kama saa 5 hivi usiku, inaelekea saa 6 usiku.
to 12 to midnight. So everyone was tired because we were preparing for that graduation.
Kila mtu alikuwa amechoka, tulikuwa tunajiandaa na graduation.
And I remember some of our brothers, they visited us there.
Kaka zetu walikuwa wametutembelea pale.
I also said, let me pray and go to sleep.
Nikasema ngoja niombe nikalale.
Then I started to thank God because I was in the prayer room.
Nikaanza kumshukuru Mungu. Nilikuwa chumba cha maombi.
And I remember a friend was beside me playing a keyboard.
Kuna rafiki yangu alikuwa amekaa pembeni anapiga kinanda.
So I said, let me give thanks to the Lord.
Sasa ngoja nimshukuru Mungu, nimechoka, ngoja nikalale.
I am tired and let me go to sleep. When I was praying, I remember when I started to pray, thank you, Jesus.
Nilipoanza kuomba,
Thank you, Father.
asante Yesu, asante Baba, nikaanza kunena kwa lugha.
I started to speak in tongues. Then all of a sudden, I felt something inside me.
Ghafla nikasikia kitu ndani yangu.
And I remember I quoted Joel chapter 2 from verse 28, if I'm not mistaken,
Alafu nakumbuka nikaanza kusema lile andiko la Yoeli 2:28 ambapo Mungu alisema nitamimina roho yangu juu ya watumishi wangu wa kike na wa kiume.
where God said, I will pour my spirit upon my servants, men and women. So I remember I spoke that scripture.
Nikatamka hilo andiko nikasema,
I said that the Spirit of the Lord come upon me, fill me mightily.
Roho wa Mungu njoo juu yangu, nijaze kwa nguvu.
When I said that, that's the only word I can remember.
Niliposema hivyo, ni neno pekee ninalokumbuka,
That's the only word I could remember. I said, fill me mightily.
nijaze kwa nguvu.
Then I felt something heavy fell on me till I fell down.
Nikasikia kitu kizito kimeniangukia mpaka nikaanguka chini.
I couldn't help myself.
Sikuweza
It was something very heavy. I tried to help myself.
kujizuia. Nilijaribu kujizuia, sikuweza.
I couldn't help myself. I was feeling something in my body, even in my body.
Nilikuwa nasikia kitu ndani ya mwili wangu, na kunena kwangu kwa lugha kukabadilisha.
And my tongues changed. You know, some people here, the way you are speaking, you must change tonight in the name of Jesus.
Kuna watu jinsi unavyonena kwa lugha lazima ubadilike leo kwa jina.
Amen.
You must upgrade. You must upgrade the version.
Lazima uende viwango vya juu.
Yes.
Viwango vya juu.
There is the way that the Spirit can twist that tongue.
Kuna namna roho anageuza iko kinywa, huo ulimi.
That tongue. Hey. I remember I was speaking tongues in a way that I've never heard anybody speaking like that.
Nilikuwa nanena kwa lugha ambayo sijawahi kusikia mtu akinena.
I rolled there on the floor where it took time for me to gain my consciousness.
Nikabiringita kwenye sakafu. Ikachukua muda mrefu ufahamu wangu kurudi.
When I was conscious, now I saw even my shoes.
Ufahamu uliporudi,
I remember I had brown shoes.
nilikuwa na viatu vya
I had brown shoes.
udongo, rangi ya udongo,
Brown shoes.
rangi ya udongo.
Then I removed them.
Nikavitoa.
Not in my conscience.
So nikiwa na ufahamu, nikiwa sina ufahamu.
Out of my conscience, I just felt my socks, they are out of my feet and shoes.
Yaani nilijikuta socks zimetoka na viatu vimetoka, vimeshatoka.
I was there down.
Nimelala chini.
And the person who was playing a keyboard, I just saw him shaking.
Aliyekuwa anapiga keyboard nilimuona anatikisika.
He was shaking. And he tried to pray, Jesus, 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 Jesus.
Anaomba tu Yesu, Yesu, Yesu.
But I felt in my spirit that something strange has happened.
Ila nilisikia ndani ya roho yangu kuna kitu cha ajabu kimetokea.
So I stood, and I remember he told me, man of God, pray for me.
Nikasimama. Alafu nakumbuka akaniambia, mtumishi wa Mungu, niombee.
I felt in my heart, if this man knows what he asked, do you know what you ask?
Nikasikia ndani yangu, huyu anajua anachokiomba. Unajua unachokiomba.
That woman who came and told Jesus, I have heard you saying that someone will be on your left side and right side.
Kuna mwanamke alikuja akamwambia Yesu, Nimekusikia unasema kuna mtu atakaa upande wa kiume na wa kushoto.
Please, I have two boys.
Nina vijana wawili.
I asked for my son to be on your left side and your right side.
Naomba mmoja awe mkono wa kushoto na mwingine akae mkono wa kulia.
And Jesus said, woman, you don't know what you are asking.
Wewe mwanamke hujui unachokiomba.
You know, she thought it's a promotion.
Alifikiri ni cheo.
Why those who sat on left and right of Jesus, they were crucified with him.
Kumbe wale wanaokaa mkono wa kuume na kushoto walisulubishwa na yeye.
So that woman was asking for his sons to be crucified.
Manake alikuwa anaomba watoto wake wasulubishwe.
Sometimes you are asking for something, yet you don't know what are you asking for.
Kuna wakati unaomba kitu ila hujui unachokiomba.
You hear someone says, I want prophetic anointing.
Nataka kupakwa kinabii, hujui unachokiomba.
You don't know what you're asking. Sometimes you don't know.
Kuna wakati hujui unachokiomba.
You don't know what you're asking. So he said, pray for me.
Akasema niombee.
I told him, raise up your hands.
Nikamwambia inua mikono.
When I raised my hands like this, he fell down and started to cry.
Nilipoinua mikono yangu hivi, akaanguka, akaanza kulia.
And I remember I went to sleep.
Nakumbuka nikaenda kulala.
Now, in the evening, so I shared this testimony as I'm sharing with you.
Sasa jioni yake nikashirikisha ushuhuda kama ninavyoshirikisha na wewe.
Now I was telling my people there, some people were praying together.
Kuna watu tulikuwa tunaomba pamoja, nikawa nawaambia
I was sharing to them that last night something strange happened to me.
kuna kitu kimenitokea usiku uliopita.
And I had an encounter.
Nikapata
Because even in the morning when I tried to pray, I knew that my tongues have changed.
uzoefu. Hata nilipojaribu asubuhi kuomba, nikagundua kunena kwangu kwa lugha kumebadilika.
And there is the way I'm feeling in my belly.
Na kuna namna nasikia ndani yangu.
There's something I'm feeling.
Kuna kitu nakisikia.
It's the joy of the Lord.
Ni furaha ya Bwana.
I can feel that I'm under the control of the Spirit.
Nasikia kabisa niko katika mwongozo wa Roho.
I'm not controlling myself. Now, when I was sharing that testimony, we used to enter in a prayer room there.
Sijiendeshi mwenyewe. Nilipokuwa nashirikisha ushuhuda,
We remove our shoes outside.
tulikuwa tukitoa viatu vyetu kwenye chumba cha maombi.
But me as a leader, I used to come inside and put them aside there.
Ila mimi kama kiongozi naingia ndani na viweka ndani.
So I removed those brown shoes, which they also received something when I was praying.
Nikatoa hivyo viatu vya rangi ya udongo ambavyo vilipokea kitu nilipokuwa naomba.
So I remember one of the lady, a girl student.
Sasa nakumbuka binti mmoja, mwanafunzi, akaingia.
So she entered. I called them, so I was talking to them. There were many.
Niliwaita, nilikuwa nawafundisha, walikuwa wengi, nilikuwa nawafundisha.
There are many there talking to them. So when she entered, she was trying to play with my shoes.
Alipoingia alikuwa akijaribu kuchezea viatu vyangu, akaanza kuvaa.
So she decided to wear those shoes. Now there's a group of people I was talking to them.
So, kuna watu nilikuwa naongea nao, nilikuwa nawashirikisha ushuhuda kama ninavyokuambia hapa.
I was sharing the testimony as I'm telling you now. So I was telling that someone, I told them what happened with the encounter which I received from the Spirit last night.
Nikaambia kitu kilichotokea usiku.
Now I remember that lady screamed and demons erupted out of her.
Nakumbuka hiyo binti akapiga kelele, mapepo akalipuka, akaanguka chini.
She fell down. Then I remember I said, now who is that? Who is praying for these people?
Nikasema nani anawaombea watu?
They said, no one has prayed for them.
Akasema hamna aliyemuombea, alivaa viatu vyako.
She wore your shoes. And this is what is happening.
Ndicho kinachotokea.
I told them, oh my God, the Holy Spirit.
Nikamwambia Mungu wangu.
For example, now as I'm testifying here, I know the Holy Spirit.
Kwa mfano ninapotoa ushuhuda hivi, na njia Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana.
He is very faithful. He will be confirming what I'm talking now.
Atakuwa anathibitisha ninachoongea.
He will be confirming what I'm speaking here.
Anathibitisha ninachoongea.
To prove that this is the truth. It's not a lie.
Kuthibitisha kwamba huu ni kweli.
Some people, they have hunger and thirst of the Spirit.
Kuna watu wana njaa na kiu ya Roho.
You have been hungry so much, and there is nothing now can hinder you to receive.
Ulikuwa na shauku sana na hakuna kinachokuzuia kupokea.
You will feel it in the name of Jesus. And you will know it's a real power in the mighty name of Jesus.
Utasikia ndani yako jina la Yesu na utajua ni nguvu ya kweli katika jina la Yesu.
So she screamed, and I shared with them.
Akapiga kelele,
I remember that day it was so powerful.
ilikuwa ya nguvu sana.
So they said, oh, so it's real.
Akasema ni kweli.
I said, it's real.
Nikasema ni kweli.
You want it?
Unataka?
Raise up your hands.
Inua mikono yako.
I remember they fell down, all of them.
Walianguka wote, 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 wa kike na wa kiume, wote.
All of them. All of them. Brothers and sisters. All of them. I remember I ran away.
Nakumbuka nikakimbia.
I ran away. I said, God, what is this?
Nikakimbia. Sasa Mungu, hichi nini?
I've never seen something like this.
Sijawahi kuona kitu kama hichi.
I remember there was a lady who stood along the door there.
Kuna binti alisimama mlangoni.
And I can remember her name, Dolorosa.
Nakumbuka jina lake, Don Rosa.
Then she was a bit fat.
Alikuwa mnene kidogo.
So she was wondering, huh?
Alikuwa anashangaa, nini hichi?
What is this? I said, it's power.
Nikasema ni nguvu.
She fell down because of power.
Akaanguka chini kwa sababu ya nguvu.
Huh? I said, what is this?
Sema hii nini?
That is an encounter. I have even written it on my notebook.
Nimeandika hata kwenye daftari langu.
The experience which I can't forget, I had with the Holy Spirit.
Uzoefu ambao siwezi kusahau.
You know, if you have a religious mind, you may think these things are movies, but they are very true.
Nilikuwa nao na Roho Mtakatifu. Ukiwa na akili ya kidini, lakini ni vitu vya kweli kabisa. Yes.
The Holy Spirit is very true.
Roho Mtakatifu ni halisi.
You can see his real power.
Unaweza ukaona nguvu yake halisi.
You can see him moving.
Unaweza ukamwona akitembea.
I want to prepare your heart.
Nataka niandae moyo wako.
By any means, you remain attentive.
Hakikisha unazingatia.
Because angels are here. You have never screamed in the church.
Hata kama hujawahi kupiga kelele kanisani.
Today you will scream and glorify God.
Leo utapiga kelele, utamtukuza Bwana.
Because you will see what your eyes have never seen.
Utaona kitu ambacho macho yako hajawahi kuona.
You will see What your eyes have never seen.
Utaona kitu ambacho macho yako hajawahi kuona.
We read in the Bible. Now, this is, I'm speaking it prophetically now.
Sasa ninazungumza kinabii.
We are reading in the Bible of a woman who had an issue of blood.
Tunasoma kwenye Biblia, mwanamke alikuwa na tatizo la damu.
She was bleeding for 12 years.
Alikuwa akitokwa damu miaka 12.
And she just touched the hem of Jesus, of his garment.
Akashika upindo wa vazi la Yesu.
A hem of Jesus' garment.
Upindo wa vazi la Yesu.
And the Bible says she received healing.
Maandiko yanasema akapokea uponyaji.
You know, that miracle is still alive till today.
Huo muujiza bado uko hai hadi leo.
You may be, maybe you're here, you have an issue of blood.
Pengine uko hapa una tatizo la damu.
You have been bleeding.
Ulikuwa unatoka damu.
And maybe not like that woman, not for 12 years.
Pengine sio kama mwanamke, sio kwa miaka 12.
Some is for 3 months.
Wengine ni miezi 3.
You have an issue of blood.
Una tatizo la damu.
You are bleeding.
Unatokwa na damu.
You can't help yourself.
Huwezi kujizuia.
You don't know where this problem comes from.
Hujui hilo tatizo limetokea wapi.
The woman in the Bible, she just touched the hem of Jesus' garment.
Huyu mwanamke kwenye Biblia aligusa tu vazi la Yesu.
But you just need to sit in that chair.
Sasa wewe unapaswa kukaa tu hapo kwenye kiti.
Sit in that chair.
Kaa kwenye hicho kiti.
And that issue is solved.
Na hilo tatizo limesuluhishwa
Amen.
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Raise up your hands, everyone.
Inua mikono yako juu kila mmoja.
Raise up your hands, everyone.
Brados Campelantesko Babelish.
Thank you, Jesus. Stand up.
Asante Yesu. Simama juu.
While we are going to continue now with the session of testimonies.
Tutaenda na session ya shuhuda.
Testimonies after testimonies.
Shuhuda baada ya shuhuda.
Let us give a praise to God in 5 minutes.
Tupige makofi kwa Yesu.
Nitaimba hallelujah asubuhi.
Nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Twende na makofi yako.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Haleluya.
Hey. Na wakati wake wa kupanda na
Haleluya, haleluya.
Mimi nitaimba.
Nitaimba, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni,
Nitaimba. Hallelujah.
Hallelujah.
haleluya na hata usiku.
Oh,
Nitaimba, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba, nitaimba
nitaimba.
Hallelujah.
mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya, haleluya na hata
Nitaimba. Oh, hallelujah.
Mhubiri,
usiku. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia.
Na kucheka tena. Na kucheka.
Hallelujah.
Hey.
Nina wimbo wa kila wakati
Hey.
Na majira yote, wimbo wa
na kila majira.
Wimbo
nyakati zote na majira yote.
Hallelujah.
Oh, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Hey, nitaimba. Hey, nitaimba. Oh, hallelujah. Oh, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba
Na kucheza nitaimba.
Nitaimba.
haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Hey, nitaimba. Oh, hallelujah. Oh, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Oh, nitaimba. Hey, nitaimba. Oh, hallelujah. Cheza kwa Yesu.
Chiki, chiki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, nitaimba.
Nitaimba,
Hallelujah.
Oh, nitaimba.
Nitaimba, haleluya.
Nitaimba.
Nitaimba, haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya, na hata
Oh, nitaimba.
Nitaimba, haleluya.
We nitaimba.